Mheshimiwa William Samoei Ruto, Deputy President wetu ndugu Kithure Kindiki, marafiki wetu wote ambaye amekuja hapa siku ya leo, wakiwemo viongozi wa wale wako kwa cabinet, CSS, PSS, CEOs wetu, PSS wetu, wale viongozi wangu ambaye tuko sehemu hii. Nataka kuwaonesha Deputy Governor wangu ambaye yuko hapa, Honorable Kimngok, na County Executive Committees wangu wako hapa. Simameni kidogo muonekane kwamba mko hapa pia na nyinyi wote, na chief officers wote ambaye wako hapa, simameni. Very good. Wabunge wapendwa, marafiki zangu wote ambaye wako hapa wakiongozwa na none other than Engineer Mkarabati ambaye wanasosana na Ichung'wah. Mimi sina mengi ya kusema. Nataka tu kusema rais wetu mpendwa kwamba sisi katika Baringo County hatusikii maneno haya ya watu wanasema. Hii mifugo hii mbuzi hawa pamoja na ng'ombe yetu zinanawiri kwa sababu tunachunga hawa vizuri. Hata kabla ya chanjo hii ambayo imepangwa na serikali kuu, sisi kila mwaka huchanja mifugo yetu kwa mambo ya PPR na mambo ya foot and mouth. Hiyo si jambo mpya. Nataka kuuliza watu wetu, kwa sababu hii ni public participation. Mnataka mifugo yetu ichanjwe isichanjwe? Hebu tuinue mguu tuseme mifugo yetu ichanjwe. Mikono yetu. Mikono yetu. Haya, hapo nimekosea lakini ni sawa. Wananchi wetu wapendwa wa Baringo County. Haya, si itoshe jamani. Magao kasa kwengelek chikomwoe. Lenga mingo lionage. Si ni mambo ya chanjo. Haya. Nataka kusema rais wetu kukupatia report kutoka Baringo County. Sisi katika Baringo County tumeangaza mambo ya bottom economic transformation agenda. Na kwa sababu hiyo tumeinua uzalishaji ya mambo mbalimbali. Uzalishaji ya kahawa, uzalishaji ya avocado, uzalishaji ya maembe na mimea aina mbalimbali. Tumeinua uzalishaji ya mifugo. Hata juzi rais, kwa mara ya kwanza katika kaunti hii tuliuza ndume fahali kule Mogotio. Ndume moja tuliuza shilingi 240,000 kwa sababu tumefunza watu wetu kuinua uzalishaji ya mifugo ya maana. Ndio sababu leo tunafurahi na nashukuru kwa sababu tunanunua mifugo leo kwa hizi mbuzi kwa shilingi 15,000. Wacha niwaambie wananchi wa Kimalel hapa na wananchi ya Baringo, Rais alikuwa anasema tununue na 20,000, lakini watu wengine hapa wakaona mtatajirika zaidi, wakasema tupunguze ikuje 17. Rais aka-insist basi iishie hapo 17. Lakini Senator Cheruiyot akasema hapana, sasa tutaonana kando. Lakini alisema next year itakuwa 20,000. Mnakubali namna hiyo? Ama ni 18? Lakini rais alitutetea sana. Akasema tununue mbuzi kwa bei nafuu ili watu wetu wa Baringo County waweze kupata pesa zao za school fees. Nataka kuhimiza yale yamesemwa kuhusu SHA. Ndugu Rais, Mheshimiwa Rais, kila mahali mimi naenda mimi nawaambia watu hivi, hasa wale vijana wameoa hivi karibuni, kwamba kama wewe umeoa na unatarajia bibi yako kujifungua, kama wewe hapana jiandikisha kwa SHA, hiyo mtoto itakaa tumbo muda fulani.
Sasa tunawaambia watu mjiharakishe, mjiandikishe, wale bado wanatafuta watoto ili bibi yako ajifungue kwa njia mzuri ukienda hospitalini. Ukienda hospitali bila hiyo SHA hatajifungua. Sijui utakubali wale wa mama ya nyumbani wafanye hiyo kazi ama wewe mwenyewe utafanya. It's as serious as that. Hatutaki hata mtu mmoja katika Baringo hii akose kujiandikisha katika SHA. Hiyo ndio ya maana zaidi. Nataka kuongeza pia yale mambo PS amesema. Hii chanjo ya mifugo hatuwezi kukubali mtu yote atudanganye hapa hata kidogo. Rais wetu mpendwa, mimi nimeambiwa na viongozi wa Baringo niseme mambo kidogo. Hii bottom economic transformation agenda yetu itanawiri kama sisi tukitumia maji ya Lake Baringo kunyunyiza mimea aina mbalimbali katika sehemu hii. Tuko na karibu ekari zaidi ya 50,000 hapa Baringo South, Baringo North na Tiaty. Tukiweza kunyunyiza hiyo maji, tutapata uajiri ya watu zaidi ya 100,000. Na pesa zile zitakuwa na tambaa katika kaunti hii zitakuwa mabilioni. Na utajiri wetu utaonekana kulingana na bottom economic transformation agenda wako, Mheshimiwa Rais. Mimi sitaki kusema zaidi. Nataka kuuliza kwanza kabla niite Deputy President. Nataka kuuliza sponsor wetu ya maana wote atakuwa na represent sponsors wetu. Ukiona hapa sisi tuko sawa, sponsors wengi wamekuja kutusaidia. Kera iko hapo, GDC, Tourism Fund, wengi. Lakini nitauliza Managing Director wa Kenya Commercial Bank Kenya akuje aseme machache, na ametusaidia sana. Hii better economic model, it is an example that KCB has very effectively supported in this county. Jana nilikuwa naongea na yeye akaniambia economic indicators yetu inaonyesha kwamba uchumi inanawiri. Low inflation, low interest rates, very strong Kenya shillings against the dollar. Na yeye ni expert katika mambo ya uchumi. Nataka kumwambia akuje aseme machache, alafu nitaita Rais, Deputy President.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, allow me ride on all protocol observed. Your Excellency, the most important thing why we are here is to ensure that money is left in Baringo County. I want to assure you, Your Excellency, that KCB Bank has supported this initiative for the last 10 years. And why are we doing this, Your Excellency? We are doing this so that we can become economically transformative for our people. And that's why we believe in the betterment of our people, Your Excellency. Your Excellency, in Baringo County also, we've been able to take into high school and university over 125 students, and those who go to TVET, Your Excellency, we've gone through to ensure that they receive the required training and we give them tools of work. That is through our Tuajiri program. Your Excellency, the place we celebrate and sell goats today, KCB put in place 25 million to ensure that this place is the way it is. Your Excellency, it's a confirmation that as KCB Group, we believe in our people and we know that any economic intervention will transform the lives of our people. Your Excellency, because today is your day, I want to assure you that we don't only support the county in terms of making this day a successful event, but we as KCB Group also, we have bought 110 goats worth 1.65 million. May God bless you, Your Excellency. May God bless our country, Kenya. Kongoi mising.
Your Excellency, they don't only support us in many other areas, but they also buy the goats that we produce. And these goats have been vaccinated, Your Excellency. They have been vaccinated against PPR and against all forms of diseases. So we are very happy in that matter. Your Excellency, as you are aware, this county boasts of the the institution that produces the highest amount of energy, geothermal energy. Your Excellency, the leaders of this county request you, Your Excellency, to not only support us in ensuring that that energy is consumed in Kenya, but we would like to consume it locally in Baringo, and that we invite investments in form of an institution that is going to create industrial park. The point is, if it is possible to use the energy that is produced here as a captured energy, we can get a lot of investors to come here to become a very serious economic processing zone so that we can be able to create employment for our people. Your Excellency, allow me now to invite the CS Agriculture to come forward and say something beyond what has been said by the PS Agriculture. CS Agriculture and Livestock. Yeah. Before the CS comes, I want to get my colleague, the governor for Isiolo, to come over and tell us something, not only about the business of selling goats. Huko kwao pia wako na mifugo ya kutosha. Nyinyi mnachanja ama mnakubali mambo ya kunyamba?
Asante sana gavana. Mheshimiwa Rais Jamhuri wa Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, itifaki yote ikizingatiwa, wananchi watukufu wa Baringo, assalamu alaikum. Tusalimiane kwa mkono hivi, ama watu wa Baringo leo hamna furaha? Mimi kwanza nimefurahi sana kuwa hapa Baringo.